Kipekee, pamoja na shukrani hizi, niwashukuru sana waandishi wa habari kutoka mkoa wa Iringa kupitia chama cha waandishi wa habari mkoa wa Iringa ambao wamewakilishwa na Tukuswiga Mwaisumbe, Tukuswiga wakuone tu, pamoja na Neema Masaba. Hawa wamewakilisha waandishi wa habari mkoa wa Iringa. Nilipoambia kwamba mwenzenu nikiendaga huko kule nako kusemeaga sana, wakasema sisi tunaomba tuje, na bahati nzuri nyie mmekuja leo. Karibu sana Tukuswiga, karibu sana da Neema, asante. Sasa hawa ndio ambao wamekuwa wakitupa msukumo, wametuunga mkono sana katika shughuli zetu za kijiji cha Kibao. Tunapozungumzia changamoto ya barabara, nawaambia mwenzenu natoka Kibaoni huko, nikiandika naomba nyinyi wenzangu msaidie. Wamekuwa wakitusaidia sana. Tunapozungumzia miradi ya maji, hawa wamekuwa wakitusaidia sana. Kama hivi leo tumekuja na Neema imekuja, tumeona wenzetu wa Water for Africa walikuwa wanatoa mradi wa maji hapo kwenye shule ya msingi Ipilimo, lakini bado kwa sababu anasema unapokutana na jumbe useme hapo hapo. Nishukuru sana wenzetu pia wa RDO. Chuo cha RDO kimekuwa kikisaidia kutoa miradi ya maji na miradi ya maendeleo kusaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu, na kwa sababu mkurugenzi Bwana Fides Fipatali amemwagiza ndugu yetu Ngajilo, nimeongea naye Ngajilo, Ngajilo nyosha tu mkono. Nimeongea naye na nimemuomba kwa ajili ya kijiji hichi hapa, kama atasema sio, naomba kataa kwa sauti kwamba hapana, hatujaongea. Nimemwambia kijiji cha Kibao kina watoto wengi sana wanaotoka katika mazingira magumu. Hii misiba ambayo naiona mwisho wa siku kwamba inaacha mayatima wengi hapa kijijini, lakini wapo vijana wengi ambao wanahitaji kupata elimu ya ujuzi wa kushona, ufundi kompyuta, cherehani, ufundi magari, wanatoka hapa kijijini. Nimemuomba kwamba waangalie kipekee kijiji chetu cha Kibao kwenye mradi wa maji. Amesema kwa sababu wao wanafanya kwa maelekezo ya RUWASA, kwa hivyo hapa hawakupangiwa, wamepangiwa hao wengine, lakini kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, amesema kwamba uongozi wa kijiji, mtendaji huyo hapo, Bwana Ngajilo, huyo mtendaji wa kijiji hapo, mpe na mkono mtendaji, wewe mtu wa maana sana. Amesema kwamba watoto wanaotoka kijiji hichi hapa wasiliane na mtendaji pamoja na mwenyekiti ili waweze kupata nafasi RDO. Wale ambao wanatoka katika mazingira magumu watasaidiwa pale RDO, na wale wenye uwezo kwa kijiji hiki tu kwamba ametuahidi vijana wetu watapata ofa ya kusoma kwa gharama ndogo. Nimeongopa hata pamoja? Unataka kunyosha kidole? Amesema sawa. Kwa hivi kwa niaba ya RDO nishukuru sana, ataacha namba zake. Wazazi na walezi ambao mnalea watoto ambao na mazingira magumu wanataka kupata elimu ya ufundi, basi mtampigia, mtawasiliana na kijiji kwamba bwana, ulikuja kijiji cha Kibao, mlisema haya, ofa yetu ambayo tunasaidiwa kwa niaba ya Godwin ni kiasi gani? Sawa, si uje useme tu namba tu. Karibu, ili vitu vingine kikuongelea sana utasema kama tunakamatwa tukamatwe wote.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa haya yetu sote. Jamani, mimi kwenye huu msiba ni mfiwa, lakini pia kwa sababu natoka kwenye taasisi kama alivyokwisha kueleza mkurugenzi wa matukio, kwenye familia hii Erasto Siwonike, mimi ni mtoto ambaye nimeunganishwa na Perida Siwonike, lakini nipo katika shirika la RDO kama meneja wa miradi au msimamizi mkuu wa miradi, ambapo nahusika na miradi ya maji kusaidia watoto yatima, lakini pia ni msimamizi mkuu wa vyuo vya ufundi, maanake vyuo vyote vilivyo ndani ya shirika. Kwa hiyo kwenye hili kama nilivyoombwa nifanye, kwa wale ambao watahitaji mawasiliano ni 0757 35 18 37, 0757 35 18 37. Asante.
Mimi nikushukuru sana, najua utaniangusha sehemu ya familia eh? Kiniangusha kwamba kuna vikao vya familia, lakini mwisho kabisa niwashukuru sana Viongozi wote wa serikali ya kijiji, mwenyekiti, mtendaji, viongozi wa serikali, viongozi wa vitongoji, mabalozi na wajumbe wote, lakini pia wananchi wote. Mimi nifikiri kwamba njia pekee ambayo na Kibao mmenionyesha kwangu namna ambavyo mmeweza kutufariji familia hii. Umati ambao umetokea ni mkubwa sana. Mimi nimekuwepo Kibao muda mrefu, sijawahi kuona watu wengi kama hao. Lakini zaidi nishukuru sana viongozi wetu wa kanisa, Baba Katekista, tufikishie salamu kwa paroko. Tunashukuru sana heshima ambayo mmetupa. Tuliambiwa kwamba bwana wenzetu wa Roma wanafuata ratiba, tujitahidi kwenda ratiba, lakini tumechelewa kama dakika 10 hivi, bado mlikuwa mnatusubiri. Muendelee tu kutuvumilia. Mwisho kabisa niombe, sababu inawezekana sitapata tena sehemu. Tuliongea siku moja tukiwa pale na vijana wenzangu, na leo ndugu yangu Tibabu ameniambia toka jana kwamba bwana aliye Godwin, wewe ndio uliofiwa, naona semaga vijana tuache pombe. Sasa asubuhi nilipomuomba bwana Kibabu, si tunaenda kuchimba, twende na chai au pombe, amesema leo msiba usitaki pombe kabisa, na sitaki mtu anywe pombe hapa, ni mwendo wa chai tu. Kibabu, mimi nikushukuru sana. Amesema tutaki, na mmeona Kibabu ambao tumemzoea leo si yupo tofauti. Amesema kama kunywa mimi nitakunywa baadaye, ila leo hatunywi. Sasa niombe pia vijana wenzangu, tukijiangalia sisi vijana na tukiangalia wazee, sisi vijana ndio wazee, wazee ndio vijana. Tupunguze matumizi makubwa ya pombe, tupunguze matumizi. Ukiwa unakunywa sana pombe, tutashindwa kulea hawa wazee, tutawaacha, tutashindwa kuleta maendeleo kwenye kijiji chetu. Kunywa pombe ni ujanja, sababu ukinywa si unacheza mziki, ukinywa unafanya nini, lakini hakuna ujanja kama kuokoka, hakuna ujanja kama kumrudia Mungu wako. Mimi nilikuwa nakunywa, lakini leo pombe naichukia. Sikuchukii mlevi, lakini nakushauri uache. Kama unashindwa kuacha, punguza. Na kwa kuwa uongozi wa serikali ya kijiji umeweka utaratibu wa sungusungu kuanzia saa 4 usiku, pamoja na kwamba sungusungu wakati mwingine uchumi wa watu unapungua, watu wanategemea pombe, lakini pia niwaombe vijana tuache basi wazee hao ambao umri umeenda wanywe pombe, sisi vijana tuwatafutie pesa.